Online Media.
Tunatambua kwamba dunia ipo katika janga kubwa la maambukizi ya virusi vya korona, yani COVID-19. Sasa kutokana na janga hili, ligi mbalimbali zimekwenda kusimamishwa ikiwamo ligi kuu soka ya Tanzania bara. Japo baadhi ya ligi zimekwenda kufunguliwa huko katika nchi za wenzetu. Kutokana na hili, wachezaji wengi wako mitaani wakifanya shughuli zao za kila siku tofauti na soka. Sasa siku hii ya leo, mtazamaji, tumepata fursa ya kuongea na mchezaji wa klabu ya Mtibwa Sugar, yani Jafari Kibaya. Yeye ni mchezaji mwiba sana wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, lakini pia alisaidia klabu yake ya Mtibwa kubeba kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Endelea kuwa nami, endelea kutazama Moro Online Media, ila tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Jina langu ni Donatila Thomas, Donatila Kidada. Mji Kasoro Fast Food wao ni wadhamini tosha ambao wanafanya siku hii ya leo sisi tunaongea na Jafari Kibaya. Tayari Jafari Kibaya nipo naye hapa kwa ajili ya mazungumzo mengi kuhusiana na maisha yake ya soka. Habari yako?
Salama vipi?
Habari ni njema. Mimi nakutambua wewe kama Jafari Kibaya, mchezaji wa klabu ya Mtibwa Sugar. Je, jamii nakutazama wewe kama nani?
Jamii pia inanitazama kama Jafari Kibaya, mchezaji wa Mtibwa Sugar, lakini pia kama Jafari Kibaya, mwananchi wa kawaida wa Tanzania.
Mwananchi wa kawaida wa Tanzania, labda ungetuambia historia yako ya maisha ya soka. Huenda ikawa mimi nakutambua hupo ligi kuu ya Tanzania bara kuchezea klabu ya Mtibwa, lakini sijajua haso zako ulipitia vipi mpaka ukaweza kushiriki ligi kuu ya Tanzania bara.
Ya, nikizungumzia chini kabisa, nilianzia mpira nikiwa shuleni, nikacheza mseta, then nikarudi nyumbani kwa sababu mi shule sikumaliza. Niliishia form 3. Nikarudi nyumbani, nikaja kuanza tena maisha ya mpira, timu yangu ya mtaani inaitwa Young Boys ya Mzumbe. Nikacheza Young Boys ya Mzumbe, nikapata fursa ya kwenda Polisi Morogoro. Nikacheza Polisi Morogoro kwa msimu mmoja, ni msimu ambao Polisi Morogoro ilipanda. Then baada ya hapo sikufanikiwa kupanda na timu. Timu ilisogea kwenda Premier, mimi nikabaki nikaenda kucheza timu inaitwa Kurugenzi ya Mafinga. Nimecheza Kurugenzi ya Mafinga pia msimu mmoja. Bahati nzuri msimu huo ukawa mwisho kwangu kucheza ligi ya chini, nikasogea kwenda ligi kuu. Ndipo nikasaini Mtibwa Sugar. Na nikacheza Mtibwa Sugar kwa misimu miwili, nikaondoka nikaenda Kagera Sugar. Nimecheza tena msimu mmoja Kagera Sugar, then nimerudi tena sasa hivi nipo Mtibwa Sugar.
Sasa katika maisha yako yote ya soka umechezea Kagera Sugar, umechezea Mtibwa Sugar, kuna management yoyote ambayo inakusapoti mpaka hapo ulipofika?
Ya, huko before nilikuwa sina management, na management nimeanza kupata kwanza msimu uliopita. No, kuanzia msimu huu mwanzoni ndo nimepata management ya AfriSoccer ambao tupo wachezaji kadhaa ikiongozwa na meneja anaitwa Peter na ndo wakala wetu.
Unasema kwamba huna management, ulitumia njia ipi ukafika Mtibwa Sugar?
Ya, mpaka nafika Mtibwa Sugar nadhani mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani, uwanjani watu wengi wanakuwepo, wanatambua uwezo wa mtu mmoja mmoja na uwezo wa timu. Kwa hiyo nilionekana mimi kama mimi kupitia uwezo wangu. Nikaonekana na viongozi, na haikuwa Mtibwa tu, walikuwa viongozi wa timu tofauti tofauti, lakini nikafanikiwa kusaini Mtibwa kwa sababu niliona ndo timu ambayo ingeweza kunifikisha, kunisogeza, kunitoa pale nilipo kufika malengo yangu.
Huenda ikawa soka ndiyo chanzo pekee cha kukufanya wewe ukaishia kidato cha tatu.
Ya, soka pia na akili zangu mwenyewe kwa sababu nilikuwa mtoto, nilikuwa nawaza vitu tofauti tofauti. Kwa soka pia na akili zangu zilikuwa hazikuwa sawa. Kama mtoto nilikuwa na akili za kitoto, kwa ilikuwa hivyo.
Sasa tunatamani kutambua ndoto yako ni nini katika ligi kuu soka ya Tanzania bara, yani kufika wapi?
Ndoto ya ndani ya ligi ni siku moja nije nichukue ubingwa nikiwa ndani ya ligi ya Tanzania, lakini pia malengo yangu ni kutoka nje ya Tanzania.
Tukizungumzia hapo kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, unafikiri management yako yoyote inasapoti katika kukutafutia masoko nje ya mipaka ya Tanzania?
Ya, management yangu inashiriki kwa kiasi kikubwa sana na ina malengo hayo na mimi, na inafanyika, ipo kwenye michakato hiyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inshallah nitapata timu nje ya ligi ya Tanzania.
Lakini katika maisha yako pale Mtibwa Sugar, na naamini ndio klabu yako ya kwanza kuanza nayo ligi kuu, unakumbuka mechi yako yoyote ya kwanza ambayo ulifanya pale Mtibwa Sugar vizuri mpaka mwalimu akakuamini na kukupa namba?
Ya, naikumbuka hiyo mechi.
Na ulitumia njia gani ukamwaminisha mwalimu kweli huyu ni Jafari Kibaya?
Mimi nadhani kilichofanya mwalimu kumwaminisha ni kama mimi ni striker na timu ikiwa inataka matokeo, cha kumwaminisha mwalimu kufanya awe ananipanga kila mechi ni kwamba nikiwa nafunga. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa mechi ya Maji Maji na Mtibwa Sugar ndio ilikuwa mechi ya kwanza mimi kumwaminisha mwalimu. Japo kabla hiyo mechi nilifunga nyuma, lakini nakumbuka ile mechi ndio mechi ambayo nilicheza vizuri na kumconvince mwalimu kufanya aniamini na kuendelea kunipa nafasi.
Hiyo ndio mechi ambayo ilikufanya mwalimu akuamini na kukupa nafasi. Tunatamani kujua wewe ni mchezaji, ni mshambuliaji ambaye huko vizuri sana, lakini unapokuwa katika uwanja umekuwa ni mchezaji ambaye unatamani sana, yani una tamaa ya magoli. Ni kitu gani hasa kinakupelekea mpaka ukawa na tamaa zaidi ya kufunga?
Kwa sababu cha kwanza mimi ni mshambuliaji, ni striker. Kwa hiyo striker sifa yake ya kwanza ni kufunga. Ndio maana unaposikia viongozi wanasema tumesajili striker, wanamsajili striker kwa sababu ya kufunga. Tumesajili midfield inakuwa kwa sababu ya kupiga pasi. Kwa hiyo nakuwa na tamaa hiyo kwa sababu ya position yangu ninayocheza.
Tunatambua kwamba ulichukua tuzo ya mchezaji bora. Ni vigezo vipi ambavyo walichukua wakakufanya wewe Jafari Kibaya kuwa mchezaji bora na si Meddie Kagere wala sio John Bocco na wengine ambao ni wachezaji wazuri? Unafikiri walitumia mbinu gani kusema Jafari Kibaya anafaa kuwa mchezaji bora?
Sijui zaidi kigezo kipi walikitumia zaidi, lakini kwa ufahamu mdogo ambao nauelewa mimi, kwa sababu zile wiki tatu, ule mwezi sisi tulicheza mechi nyingi na tulikuwa chini kimatokeo, na nilisaidia timu yangu kupata matokeo kwenye zile mechi ambazo tumecheza ndani ya mwezi ule. Kwa hiyo nahisi hicho ni kigezo ambacho kimesababisha mimi kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi. Lakini sijui vigezo vingine zaidi kwa sababu ilikaa kamati ambayo haikunihusisha mimi.
Sasa kuna tetesi ambazo zinakuhusisha Jafari Kibaya kuhusishwa na klabu ya Simba. Je, jambo hili tayari liko mezani kwako?
Mi bado sijapokea taarifa yoyote kutoka Simba na nimekuwa nikishia kuzisikia kama ulivyozisikia wewe.
Sasa kwa mfano hiyo tetesi tayari ipo vizuri na ipo mezani. Uko tayari kujiunga na klabu ya Simba?
Before nilitokea Young Boys, nikaenda Polisi Morogoro, nikaenda Kurugenzi, nikaenda Mtibwa. Kwa hiyo mimi maisha ndo mpira ndo maisha yangu. Siwezi kuchagua klabu gani nitachezea. Nacheza klabu ambayo ina maslahi na mimi na itanithamini, itanipa mkataba. Kwa hiyo kama nafikiana na Simba vizuri, nacheza Simba.
Wachezaji wengi sana wamekuwa wakifika katika vilabu viwili kule juu kabisa, wamekuwa hawana performance nzuri tofauti na sifa ambazo wanatoka nazo katika vilabu vya awali. Sasa umepata nafasi ya kwenda Simba, unaamini Jafari Kibaya wa Mtibwa Sugar atakuwa Jafari Kibaya wa Simba? Utaweza kuwapiku kina Meddie Kagere, kina John Bocco?
Mimi nadhani Simba kweli ni klabu kubwa na zipo zingine klabu kubwa ambazo zinakuwa na sifa ya watu wengi wanaamini kwamba ukienda kwenye klabu zile uwezo wako una drop. Lakini ukiangalia huyo Kagere alitoka kwenye timu ndo akaenda Simba na anacheza vizuri. Na kuna wachezaji ambao wametoka kwenye klabu za hapa hapa ndani ya Tanzania wameenda Simba na klabu walizotoka ni ndogo. Wameenda Simba na wanacheza vizuri. Kwa hiyo swala la kusema kwamba klabu ina drop uwezo wa mtu, swala ambalo mimi siliamini. Kikubwa ukifika pale ni kujitambua wewe ni nani na kufanya kile ambacho kimekupeleka pale. Kwa hiyo siamini kama mimi nikienda pale uwezo wangu utashuka, siamini hilo.
Tuangalie katika maisha ya kawaida. Tunaamini sisi pia binadamu tuna tamaa.
Ndio.
Labda unatamani labda siku moja ukacheze katika timu gani, huenda ligi kuu ya Tanzania bara ama nje ya mipaka ya ligi kuu au nje ya mipaka ya Tanzania.
Mimi tamaa yangu ni kucheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Klabu hipi?
Zipo klabu kubwa Afrika nyingi na Ulaya, lakini nikisema direct ndoto yangu kwenda Ulaya direct nitakuwa muongo kwa sababu lazima uende stage by stage kwenye ngazi ya maisha. Huwezi ukatoka tu from nowhere kwenda Ulaya, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo zipo klabu nazotamani kucheza kama TP Mazembe, natamani kucheza Al Ahly, natamani kucheza nini klabu nyingi yani za Afrika na Ulaya ya.
Klabu nyingi za Afrika. Okay, turudi katika ushabiki. Unashabikia klabu gani hapa Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania? Wewe ni mpenzi wa klabu gani?
Tanzania mimi nina klabu ambayo naipenda japo haichezi Premier wala haichezi ligi daraja ya kwanza, ila ndo klabu ambayo na yani inaniumiza moyoni nikiona inakosa matokeo, ikiwa inashinda na furahi sana. Ni klabu ambayo imenitoa mimi, inaitwa Young Boys ya Mzumbe.
Young Boys, kuna tetesi ambazo zilikuwepo, klabu hii ilipotea kabisa na ilifanikiwa kushiriki ligi daraja la tatu. Sasa hivi haipo kabisa kwenye ramani.
Ndio.
Hili jambo ni kweli lipo, klabu ya Young Boys haipo tena?
Ya, klabu ya Young Boys ipo lakini haipo kwenye mashindano kwa sababu kuna vitu ambavyo vilitokea, lakini tunapigana sasa hivi kuirudisha pale ilipokuwa before.
Sasa wewe kama vile ni watu ambao wanakuangalia sana, ni matokeo yao wanasema Young Boys imemtoa Jafari Kibaya. Utatumia mbinu zipi kuisababisha Young Boys irudi katika ubora wake ama uhalisia wake?
Nadhani sina hela ya kufanya Young Boys nisaidie labda Young Boys ifike pale kulipo, lakini kuna vitu ambavyo tukivifanya kama timu nikishirikiana na wenzangu na viongozi kuifanya, tunaweza tukaifanya Young Boys irudi pale ilipo. Kwa hiyo nitakaa na viongozi na baadhi ya wachezaji wenzangu ambao, kwa sababu sio mimi tu nilotoka Young Boys, wapo wachezaji wengi wametoka Young Boys, kina Saidi Jela, kina Kevin Matipani ambao walikopo pale wamesogea juu, kina Sylvester Chale. Kwa hiyo tutakaa na wenzangu, tutaorganize, tutajua tunaifanya vipi timu ifike pale ilipokuwa before.
Labda ni mchezaji gani katika ligi kuu ya Tanzania bara unaamini ukicheza naye utakuwa na combination nzuri sana?
Kikubwa nina kwanza wachezaji wote wa Mtibwa ambao nacheza nao na dabo nao, nacheza nao vizuri nikicheza nao pamoja kwa sababu tuna train pamoja. Lakini pia naamini mchezaji yoyote ambaye nitapangwa kucheza naye pamoja, kama tuta train pamoja, nitacheza naye vizuri tu.
Sasa hivi uko mtaani unajishughulisha na kitu gani?
Mimi nikiwa mtaani kama hivi, nikiwa nyumbani, huwa mara nyingi na biashara ya pikipiki, pia nautumia muda mwingi sana kuwinda. Mimi ni mwindaji, napenda sana kuwinda.
Sasa unawinda katika mbuga gani labda? Maana umenishangaza kuniambia wewe ni mwindaji.
Mimi nawinda sungura afu nawinda na mbwa.
Mbwa anawindwa, tuamini kwamba mbwa ni mtu ambaye anafugwa na mtu binafsi. Sasa ukimuwinda mbwa simaanisha kwamba unachukua mali ya mtu.
Mbwa, yani mbwa ndo anakimbiza sungura. Kwa hiyo mbwa ndo kama kifaa
Aha. Kwa una kifaa chako maalum kabisa cha kuwindia sungura.
ambacho ni mbwa.
Hii ni Soka Mtaani ambayo siku hii ya leo imedhaminiwa na Mji Kasoro Fast Food. Chakula bora chenye vitamini vya aina zote vinapatikana pale katika Mji Kasoro Fast Food ndani ya Savoy Hoteli. Jina langu ni Donatila Thomas, Donatila Kidada. Kumbuka nilikuwa na Jafari Kibaya, mchezaji wa klabu ya Mtibwa Sugar, mchezaji mwiba sana ambaye ana matokeo mengi katika klabu yake na ni mchezaji nyota ambaye ana matumaini mengi, alisaidia klabu yake ya Mtibwa kubeba kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Endelea kusubscribe Moro Online Media, ila tu usisahau kushare na kubonyeza alama ya kengele.